E bwana, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii basi hili halijakupita kabisa. Mwimbaji wa nyimbo za Injili anayetambulika kwa jina la Martha Mwaipaja ameweza kuwatolea uvivu wale wote ambao wanamtukania mtoto wake. Watu wamekuwa wanamjaza comment ambazo yani haziwezi kuwa comment nzuri kwa mtoto wake Jo. Kwa hiyo yeye na yeye ameweza kuambia pia kwenye comment na kuambia waache kumtukania mtoto wake. Hakuna mtu mwingine ambaye anamjua mtoto wake zaidi yake yeye. Kwa hiyo na yeye ameweza kuongea ya kwake, ameweza kusema acheni kumtukana mtoto wangu, kila mtu aishi maisha yake, hakuna anayemjua mwanangu zaidi yangu mimi. Sasa kuna ili sakata lilishawahi kuisha mapema kuhusu mama mzazi wa Martha Mwaipaja, lakini yale yote yalikuwa yameshakwisha. Sasa tunashangaa Martha Mwaipaja amerekodi video na kuambia watu waache kumtukania mtoto wake, hakuna mtu ambaye anamfahamu vizuri zaidi kuliko yeye mwenyewe. Sasa kwenye upande wa comment, watu wameweza kucomment vitu ambavyo havi make sense kumtumia Martha Mwaipaja. Umeona, kila mtu alikuwa na comment yake. Ngoja nikusomee baadhi ya comment hapa ili ujifunze kitu pia. Anaitwa Teddy, hivi unaona Insta story yake au kuna mtu kamute alikosea kuandika. Lakini huyu anasema hello everyone, sauti inatosha. Huyu anaitwa Tami anasema ila Martha umebadilika kuliko hata Zuena. Mteule halisi anasema uamuzi wa kunyamaza ulikuwa bora sana kwako. Kwa hiyo hivyo ambavyo unajibu haijawa bora zaidi. Lakini huyu anaitwa Joa Masasi anakwambia huyo sio wewe, huwa unaanza na salamu. Anakwambia mtoto wake amemforce Martha aongee kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anaitwa Rosemary anasema sema mwanao wa kiroho lakini sio wa kumzaa bana. Umeona bana, vitu kama hivyo. Stella Minga anasema mbona mtoto wako uliyemzaa hajatukanwa? Umeona? Kwa hiyo watu wanakuwa wanapinga kama Joe sio mtoto wake wa kumzaa bali ni mtoto wa kiroho. Rehema Bina anasema wewe dada, hebu tulia, alafu unajifanya hujui Kiswahili, kwani wewe sio Mtanzania? Umeona bana. Kwa hiyo vitu vimekuwa ni kibao, watu wamekuwa wanamtumia maoni ambayo hayako sahihi sana, ambayo yanatakiwa atumiwe Martha Mwaipaja. Hawajazingatia imani yake ambayo anayo. Kila mmoja ameamua atume kitu ambacho anakitaka yeye. Huyu anaitwa Emmanuel anasema anakwambia tafuta kutengeneza wewe mdada, acha maneno hayo kama muimba taarabu. Wewe si umeimba unapiganiwa na Mungu, sasa panga la nini? Wewe kaa kimya. Umeona? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi zaidi, zote za kumtuhumu kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anajibu vitu ambavyo watu wanaviongea. Alipaswa kunyamaza na kufunga kimya mdomo wake. Huyu anaitwa Agnes anasema Juani kamshikia kisu sio akili yake huyo Martha. Huyo mtoto anakera sana bana. Vitu kama hizo. Na pia wameweza kuandika komenti mingi sana ambayo kiukweli wewe ukisoma huwezi kupata amani for sure tena. Kwa hiyo vitu kama hizo, Martha alikosea kujibu. Haikutakiwa ajibu, itakiwa anyamaze, angekuwa amefanya kitu bora zaidi. Kumbuka anaitwa Martha Mwaipaja na Joan anasema yeye ni mtoto wake kabisa, kwamba ameweza kuthibitisha kwamba Joe ni mtoto wake wa kumzaa. Lakini komenti zinasema sio mtoto wake. Tuamini kipi? Weka maoni kwenye maoni hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kuongeza namba, itakuwa poa sana. Kumbuka hii ni Ambwene Media, mimi naitwa Wizo wa Watu.